Mimi nashangaa sana. Hapa ni mazito. Tena mazito haswa.
Yapi tena?
Sasa kwani hamna habari kwani?
Mimi nafahamu kuna msiba.
Kuna msiba ndio. Lakini sasa aliyefia hapa sio mwenye chumba. Ha? Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Alafu unajua ni maajabu eti.
Sasa ajabu gani?
Sasa hivi inakuja kweli, inakuja kweli. Yaani mtu unachukua tu unamchukua tu nani kwenye geti anakuja.
Ajabu gani kati wanawake ndio hii ndio kazi yao na tabia yao, na hapo wanawake wakome kabisa. Mimi nakwambia.
Alafu kama masiala.
Ndio hivyo.
Kweli
mwanamke hivyo. Yaani aliyefia hapa ni danga.
Unajua kama yani kama masiala lakini
mbona sisi tumesikia kwamba hivi ndio muhusika mwenyewe ndio aliyefia humo ndani.
Ndio bro, tumepita kule barabarani kule. Tumekuta wale majirani wakiwa wanaongea kwamba mwenye mji ndio kafariki.
wanasema Kafariki.
Kumbe tena danga. Sasa ama kweli tuoe. Tuoe. Wanawake hao. Yaani mtu unampangisha, unamhudumia kila kitu ndani, alafu anakuja anakuzalisha kwenye kitanda chako, analeta mwanaume ndani.
Unashangaa nini sasa? Unashangaa nini? Mbona kawaida tu. Mambo kama haya huwa yapo.
Kwa hii tukio lililotokea, usipokuwa na akili hali ya juu, hakika mwanaume ataingia mkutano, kwa sababu ni tukio la yani la kushtukiza kwanza.
Kwanza unajua ni ajabu.
Ni ajabu ndio ndugu yangu, mimi sijawahi kuona. Na hii hapa sawa.
Ingia kwenye matatizo.
Jamani.
Mkurungwa. Nilikuwa sijakuona ndugu yangu.
Bora. Sikia msiba.
Yaani ndugu yangu msiba uko hapa. Umefika wakati mwafaka.
Msiba ni wa maajabu.
Sasa. Kwa hiyo bwana Tariki ndio kafa.
Tariki hajafa. Mungu kwa sababu. Basi sio kunichanganya. Na bisi bana mtoto. Alifariki Tariki. Alifariki ni mtu mwingine maana huyu mwanamke aliyekuwa mtu mwingine kaleta hapa. Ukisikia kwamba kafia geto, ukisikia kafia geto, ndio huyu sasa mwanaume kafia geto sasa.
Ile ya usini machozi sasa ndio imetokea hiyo.
Haya ni majanga.
Zile majanga anaweza kuwemo na sunura, maana majanga tu hayatoshi. Sasa sikiliza. Kwa sababu nimeshapata taarifa hii.
Sawa.
Wacha niifanyie kazi.
Hapo
umemaliza. Wacha hili swala nilishughulikie
kama kawaida, kama kawaida.
Una narudi kwako tena. Sasa hapo juu mwanamke sasa akija kujua sasa.
Mwanamke yule anajua ni mwanamume wao.
Unajua mimi huwa naamini katika changamoto. Na hata wanaotumika.
Jamani salama.
Salama. Dodo.
Mpo?
Salama salama.
Karibu Dodo.
Safi bwana. Naona mpo vizuri.
Karibu.
Niambie.
Sema
upo.
Karibu bwana.
Asante bwana.
Upo?
Nipo.
Naona zidi kuchana.
Kidogo kidogo. Vipi bwana?
Huku tunapiga vitu.
Okay. Sasa bana kuna tatizo. Kwanza nasikitika. Pole sana.
Unasikitika? Pole nani?
Pole sana. Lakini mbona sijakuona pale nyumbani msiba uko tu pale haupo? Sijakuona kabisa.
Lepi?
Ha? Pale kwako bana. Hapo ulipompangisha na nini? Safina? Safina siko pale.
Ndio.
Sikuna msiba?
Msiba wa nani sasa?
Mimi nikafikiri hata ndugu yako kuna msiba pale. Yaani unavyoniona hapa mimi nilikuwepo pale msibani kwa huyu jamaa kuna msiba.
Wewe.
Hapo kwa Safina hapo.
Yaani kwa Safina kuna msiba.
Ewa, kuna msiba.
Mr. Odoyo, hebu acha masiara bana.
Kafariki nani? Kwa sababu nimetoka pale.
Wewe na msiba kwa jamaa afu jamaa sijue.
Ndio shangae sasa, afu amekufa mwanaume kama wewe. Yaani mwanaume aliyekufa ni mwanaume kama wewe.
Hebu kwa serious wewe. Nimetoka pale shemeji yangu nimemwacha ameenda kwenye shughuli zake. Mimi nikae hapa masaa yote nisijue kama kwa mke wangu kuna msiba.
Sasa jamani, kwanza msiba ule upo msiba, afu msiba umenuna. Msiba haujachangamka, hamna udambu udambu.
Mimi naona kama unatuletea comedy hivi.
Yaani mimi nilipofika pale nikajua labda huyu ndiye amekufa.
Yaani msiba utokea afu yeye asijue.
Eti bwana mkubwa, sisi tumekaa hapa muda wote hebu bwana niambie msiba gani kwanza na wewe hata masiala bwana.
Ndugu. Amekufa mwanaume kama wewe yuko pale.
Kwani pale unaishi na nani?
Mimi naishi na yule mwanamke na ndugu yake wa kike. Basi hakuna vurugu vurugu nyingine. Msiba kwanza, msiba ni wa nani? Kwa sababu nimetoka pale mimi leo nimepita nimeacha kila kitu na sina muda hata masaa mawili. Mdogo wake ametoka pale ameenda kufanya shughuli zake. Wife yuko pale nimemwacha. Sasa nani? Wife au nani? Mbona hebu nielekeze vizuri.
Bwana, pale kuna msiba. Kama unaona nakuchanganya basi, ila mimi nimeshatoa taarifa nimetoa.
Bana doyo tafadhali.
Mtoa taarifa alaumiwi. Taarifa imeshatoka. Msiba upo pale na amekufa mwanaume kama wewe. Amefariki.
Mwanamume?
Na sisi wananzengo tulikuwa pale. Lakini hatujapata chochote, umati umati hamna. Yaani msiba umenuna. Ha? Msiba umenuna mzee.
Mr. Utonyi. Yapi haya?
Oh.
Yaani mimi mwenyewe nashindwa nianzie wapi.
Utajua cha kuanzia wapi?
Mbona nimeshindwa kupigiwa hata simu kwa sababu kama simu nayo hapa. Mbona kulipa hata taarifa?
Hizo ni dharura. Dharura ikitokea hamna mtu wa kupigia simu.
Labda shemeji yako.
Mimi nimepita pale nikajiuliza, ndugu yangu ameanza lini hii tabia ya kufa? Nauliza eti hamna Tarick yupo. Sasa nikafa.
Kabisa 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 pale.
Oh.
Anakufaje mwanamume? Na mimi na simu mbona sijapewa taarifa?
Bwana.
Hii ni hatari.
Ndio utajua amekufaje.
Hapa hii ni hatari.
Mr. Utonyi.
Wewe
Hapa naona kama kuna kitu tukielewi hapa.
Hebu tusipoteze muda, twende.
Twende kufuatilia kwa sababu ili tunaona kama miujiza fulani.
Twende tukaone.
Kama tatizo ni tatizo gani hili?
mimi mwenyewe nashangaa.
Yaani hapa tutakiwi kukaa.
Mbona Tarick waga hafi? Huyu nani amekufaje?
Hebu.
Shoga yangu nimechanganyikiwa. Yeye nimechanganyikiwa kabisa, sijui hata nifanye nini. Naomba unishauri shoga yangu. Nishauri jamani, nifanye nini?
Sasa shoga, tuliza hiyo pressure ulionayo. Hiyo pressure ulionayo ndio itasababisha ujulikane kabisa unalolitenda.
Nifanye nini sasa? Nishauri jamani.
Nachokushauri, kaa utulie. Panga maneno ya kumwambia mmeo. Kwani mme wako anajua ndugu zako wote? Si hawajui? Tafuta ndugu yako mmoja mpachike. Mwambie kwamba huyu ni mtoto wa shangazi au mtoto wa mjomba. Mbona mambo yanaisha tu. Eh?
Mungu wangu. Labda kidogo niseme huyu ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Manake hapa huyu bwana hatunielewa. Nimechanganyikiwa. Watu wamejaa huko mlangoni. Huko kila mmoja amejaa anang'ona mawe. Jamani mimi nimeumuka. Leti kama ningejua bwana atakuja kunifia hapa, nisingemleta leo mimi naumuka.
Shoga, tulia basi jamani. Na mimi nachoka sasa kubembeleza, maana kila kitu ninachokuambia ona mguu. Tulia shoga yangu, tulia, yataisha tu. Maana ukija usipotuliza akili ukaja kuyabolonga, wewe ndio mwanaume anayekuweka mjini. Ukiyabolonga basi nani atakuwa msaada na wewe? Eh? Naomba utulie. Ukishalikoroga inabidi ufanye ulinywe. Hata mmeo akija cha msingi umwambie kwamba huyu aliyefariki ni ndugu yako. Umesikia? Sasa ukiwa na hali hiyo, mwanaume anaweza akakushtukia. Unatakiwa upunguze hiyo na kasi ulionayo. Najua una uchungu, lakini naomba utulize moyo. Mwanaume atafanya, atakuelewa tu.
Hivi wewe unahisi nikimwambia tu hivyo ataniamini jamani?
Walisha ni nini kama unajua hivyo? Eh?
Mungu wangu, huyu bwana amepita hapa asubuhi na hela matumizi yameniachia japo halali hapa nyumbani. Hivi ningejua.
Tulia basi jamani, sasa ukiwa hivyo mimi nitakufanyaje sasa?
Hebu nielekeze. Hili tatizo la nani? Limetoka tokea muda gani na huyu alikufa humu ndani nani?
Yaani mume wangu, huyu ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu.
Wewe koma. Binamu yako mbona mimi simjui?
Binamu, yaani yule shangazi yangu ana watoto kede kede. Alikuwa anaishi huko, yaani wewe ulipotoka tu.
Hivi unajua wewe ni mwongeaji sana.
Yaani mume wangu, yaani haki ya Mungu, yaani wewe niamini tu.
Hebu niambie ukweli, haya maajabu ya Musa. Nimekuja asubuhi hapa nimekuachia na matumizi. Hujaniambia kama kuna mgeni. Alafu hapo unakuja niambia mtoto wa mjomba. Wewe mbona sikuelewi?
Yule mwanamke unataka unichanganya akili wewe. Ai, si matatizo si aibu ya mtaani hapa.
Mume wangu, huyu ni mtoto wa mjomba wangu, mtoto wa shangazi yangu. Yaani ulivyokuja tu asubuhi ulivyonipatia la matumizi ukaondoka, naye ndo akafika.
Sasa mbona unajichanganya? Mtoto wa shangazi, wewe mtoto wa mjomba. Nikuelewaje mwanamke wewe?
Kweli mume wangu nisaidie, wewe ni ndugu yangu, mume wangu nisaidie, ni binamu yangu.
Sasa mimi nakuja kufuata kule kuna msiba, mimi sijui chochote. Sasa huu msiba hivi mwanamke wewe? Hebu jiangalie, uwe na akili timamu.
Nisaidie mume wangu.
Sasa huyu ndugu tunampeleka kwao au inakuwaje?
Atuzike tu hapa hapa mume wangu. Nisaidie mume wangu.
Wewe. Hebu tuondoe aibu hizi kwa sababu watu wameshajaa hapa, tuweze kuzika. Lakini wewe hebu wewe unajiangalia.
Huyu ni ndugu yangu, nisaidie.
Haya, Haya, twende huko.